Moja. Mimi namjua Ima akiwa kwa kijana kadogo sana, nimefika nasoma pale Dodoma Sekondari. Nimeanza kumfahamu pale naimba ile kwaya ya kitimtimu pale kanisani kwetu Anglikana. Mpaka amemaliza, tumeanza huduma akiwa kwenye kiwango cha chini, nilikuwa kwenye kiwango cha chini. Sijulikani kama nitakuwa Rose, hajulikani kama nitakuwa Ima huyu. Lakini Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Aliendelea kuwa mnyenyekevu na mtiifu. Mama yake ndiye mama ambaye nilifika hapa Dodoma akanilelea watoto wangu. Kwa hiyo nilikuwa na kila sababu ya kumwambia asante kwa ajili ya nyumba ya kina Ima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa na yeye, tulisimama na yeye, na mimi kwa sababu ile karama niliona ndani yake, sikuona karama ya uchekeshaji, lakini nikasema ni kama kuna kitu ndani yake, sijui ni nini, Mungu najua. Nikamwambia mdogo wangu, twende popote tutakapokwenda, twende popote nitakapokwenda mimi. Haikuwa rahisi kwa watu kama mameneja wangu na wengine kukubali, walisema na unaenda naye wapi, wa nini huyu? Naelewa, lakini walio na macho ya rohoni huwa wanajua liko kusudi ndani ya mtu. Nikamwambia twende, wakikuona huko watu wawili watatu wakubwa kwenye majukwaa, Mungu atakuthibitisha kwao, atakupa kibali kwao. Na namshukuru Mungu, hakuna mahali popote penye tamasha nimeenda nimesema naomba Ima apande kwanza kabla sijaimba. Nilikuwa na sababu kwamba atajitambulishaje mwenyewe. Biblia inasema basi wamwiteje yeye wasimsikia, wamsikiaje pasipo mhubiri, na wahubiri wasipopelekwa. Na mimi nikawa namsimamisha makusudi ili wamuone. Najua katikati ya watu 10,000 walioko kwenye tamasha wawili watamuona. Kumuona sio kumwangalia, isipokuwa kumuona kwa jicho la ngapi? La tatu, kwa namna nyingine. Namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza tumeenda naye Diamond Jubilee, watu wakamuona wakafurahi, akapata marafiki. Tukaenda naye Mwanza, Musoma na kadhalika, Bariadi na kwingineko, akapata watu kule Dar es Salaam, marafiki. Basi Bwana akafanya njia, akamfanya kuwa hivi leo. Wagogo, piga makofi tafadhali. Hata niwaambie kitu, kile unachofikiri ndani ya moyo wako ndicho kinachothibitika, kile unachoamini ndicho kinachokuwa. Na mimi niliamini huyo atakuwa hivi, na niseme hivi, hata kama yeye hakujua mimi nafanya nini, lakini mimi nilikuwa najua nafanya nini. Mungu akamthibitisha. Furaha yangu leo ni kwa sababu Ima amekuwa mtumishi wa Mungu. Mimi kuishia kuchekesha bado kulikuwa sijatosheka ndani ya moyo wangu, kwa sababu namfahamu alivyo na karama kwenye familia yao. Mama yake alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mzee wa kanisa, alikuwa anatumikia Mungu. Yule mama alikuwa halali, ni mwombaji, anapambana kanisani, akikuta hivi anapiga deki. Unajua yale maisha unaoishi ndio unaweka akiba ya watoto wako. Wapendwa, hiyo neno mwe mnaelewa. Vile wewe mama au baba utaishi ndivyo utakavyojenga misingi ya watoto wako. Hata kama leo mama yake hayuko, lakini amemwacha akiwa salama sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ima leo amekuwa mtumishi wa Mungu, na baada ya kuchekesha, mimi sijakutana naye siku nyingi sana, lakini nimemwona kwenye YouTube akienda kuwasaidia watu mbalimbali. Just imagine aliyekuwa akiimba anarushiwa hivi 500, mia ngapi mia ngapi, yuko yeye na familia yake. Nawapa huu ushuhuda ili msipuuze kumtumikia Mungu. Alikuwa akiimba, tuko wote tunarushiwa vihela viwili vitatu, ndio akale nyumbani au afanye chochote kile. Lakini nakwambia hivi, leo hii yeye ndo anainuka anawalisha masikini, yatima na wajane. Bwana Yesu asifiwe. Aliheshimu ile 200 aliyopewa, akamshukuru Mungu, akamtukuza Mungu. Na unajua sio mtu mjinga mjinga akisimama kuchekesha unaona ni mjinga, ni msomi, amemaliza chuo na ni mwalimu wa sekondari, lakini aliacha vyote. Saa hii anamtumikia Mungu. Swali, amepungukiwa na nini? Ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, ana mke mzuri, ana watoto wazuri, wadogo zake wamesoma wote, lakini kwa sababu maandiko yanasema amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika milele na milele. Na kushukuru sana kwa sababu achilia mbali umaarufu wako, ukasema mwingine angekasema nakula bata ni maarufu, lakini akasema kwa umaarufu huu Mungu naomba nikakutumikie wewe. Nitakwambiaje asante Mungu, wacha niwaendee masikini, yatima, wajane wasiojiweza, niseme asante kwa kuwashika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Shida yenu Dodoma moja tu, hata mkiona watoto wenu wanafanya vizuri hamnaga sapoti. Uongo kweli? Hamna sapoti, sapoti yenu vigelegele tu. Vigelegele. Lakini msipo sapoti wa kwenu, hakuna mtu atasapoti watoto wenu. Biblia inasema sio wapenda wa kwao hafai. Ni mbaya kuliko mtu.
Amini kabisa, ninyi Wakristo nyie, na mimi ni Mwanglikana, ndio maana naongea na nyie hivi kwa ukali kidogo. Ninyi ndio mnapaswa kutunza watoto wenu, ninyi wasapotini vijana wenu. Leo hii nikuulize, anapokwenda ima kutoa misaada, pengine kuna ndugu wa ukoo wako hajiwezi, anasaidiwa na huyu. Kwa hiyo ukimsaidia mtu mmoja, umeisaidia jamii, umelisaidia taifa lako. Kama nilivyosema, Wagogo walikuwa wanasifika tu kwa kuombaomba, anasema hawa maombaomba. Leo Ugogoni kuna masuperstar. Mimi sio Mgogo, lakini amini usiamini, hii ardhi ya Wagogo ndio imenifanya nimekuwa Rose. Kwa hiyo huwa namwambia Mungu sina shida hata kama Wagogo akisema chisimanyire, lakini ardhi yao inanijua. Umaarufu wote na jina lote nimelipata kwenye ardhi ya Wagogo, na waheshimu nyie kuliko mnavyofikiri. Ninaheshimu sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiwaangalia Waanglikana najivuna sana, najisifu. Najua nimesoma chini ya Anglikana, chuo cha Biblia, nimekuwa maarufu nikiwa Mwanglikana kabisa. Nikienda kwa hata watu hawajui kama ni Mwanglikana, nawaambia natoka Anglikana, na hawa nao wako hivi. Nikasema roho ni yule yule mmoja atendaye kazi kwa kila mtu. Hiyo ndio furaha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwaombe sana, ukiona kijana kama huyu ameamua kumtumikia Mungu, kwenda kusaidia jamii. Unajua watu wengine shida wanajua kumtumikia Mungu ni kushangalia katika jina la Yesu. Hizo voko tunazijua kwenye kuimba, tunaweza tukazipanga na zikawa verse vile vile. Tunaelewana vizuri? Lakini Biblia inasema, je, watu hawa wanakushuhudia nini? Kunena kwa lugha tu, shetani hata haogopi, nena lugha maliza. Tunaelewa? Na Biblia inasema mashetani wanaamini na kutetemeka. Lakini kuinua mkono wako ukampa masikini kitu, Biblia inasema atakayewapokea mmoja wapo wa wadogo hawa amenipokea mimi. Ukiwatendea masikini umemtendea nani? Mungu mwenyewe. Wagogo, jifunzeni kujibariki wenyewe. Usifikiri kuna Wanyakyusa watawabariki, hakuna. Na ndio maana unaona Wanyakyusa wanasapotiana wenyewe kwenye muziki, hakuna mtu mwingine, wanabebana wenyewe. Wagogo, akiinuka mtoto wa mwenzako hapa, na wewe tutoona. Yaani wewe unamaliza hiyo kabisa. Hata ukiona mtoto masikini hapa Mungu amemuinua, kwani naye alisoma mpaka wapi? Unaanza kuuliza alisoma wapi? Ndugu zake ni kina nani? Maana yake nini? Ndugu yake ni Kristo, alikufa msalabani kwa ajili yake, akamaliza akasema imekwisha. Kwa hiyo ima mimi nakuombea sana, na natamani siku moja sisi tukiwa Dodoma hii hii tutakwenda huko vijijini wasikokwenda wazuri, tutakwenda huko kwa watu wachafu wasikokwenda wasafi, tutakwenda tuwatembelee na wewe, alafu tuwape kile Bwana ametupa, tuseme asante. Unajua mtu kama mimi hata nikisema asante mdomo haitoshi, lakini nikimwendea mjane nifanye nimwambie asante mgogo wewe wa ardhi hii ndio umenifanya nimekuwa hivi. Sawa sawa. Najua mgogo ndo aliinua mkono wake akanisaidia, mgogo kabisa. Na washangazi yule mgogo wa aina gani, labda na mchanganyiko na Waarabu, mimi sijui, lakini alinisaidia. Haijalishi madhaifu yake, mimi sitaki kujua maana na yangu, lakini alifanya tena kwa moyo mweupe, akafanya na akafurahi Mungu aliponiinua, akashangilia sana. Kwa hiyo Wagogo, saa hii mwenzangu, kumekucha, makao makuu ilikuwa kule Dar es Salaam, imeletwa hapa, watake wasitake, ndio ishakuwa hapa na hapa watakuja. Kwa hiyo Biblia inasema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Mgogo uamke. Hata kusema ile babu wenecho kina nani hapa kwenu, na unasema wenecho kina nani? Wewe ndio inakuhusu kuijenga Dodoma yako, inakuhusu. Hakuna mtu atakaye kufanyia kitu kwa ajili ya mahali pako. Kuwa na wivu kwa ajili ya kwenu, fanya mambo mazuri kwa ajili ya wapi? Ya kwenu. Siku moja nikasema mimi ningekuwa nafanya kazi serikalini, ningeiambia serikali hivi,